Sasa kufunga na kuomba, tunaangalia Yesu anaulizwa kwa nini wanafunzi wako hawafungi? Na wanafunzi wanafika mahali wanamwambia Yesu, tuelekeze namna
Ya kuomba.
ya kuomba na namna ya kufunga. Kwa hiyo kufunga na kuomba kunatakiwa maelekezo muhimu ndani ya waamini ya kwamba unafungaje na kuomba ili uweze kutoka kwenye tatizo, lakini ukiwa chini ya uangalizi. Sawa? Kama mwamini anaweza kafunga siku 3, lakini jioni anatumia chakula, Mungu anaitazama ile nia ya ndani, hatazami nia ya nje. Sawa? Ile nia ya nje inaweza ikawa ina madhara. Tukirudi, kuna bwana alitokea Uganda anaitwa nani? Kibwetere, si ndio? Kibwetere hakuambia watu wafunge, ilikuja kwa namna tofauti. Yeye aliambia tunataka kwenda wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Kilichotokea nini? Pesa zilichukuliwa, watu wakafungiwa ndani, kibiriti ikapigwa, watu wanatakiwa kumuona nani?
Okay. Kumuona Bwana.
Imani. Imani, yani watu hao wanashindwa kuelewa, je, hawakuweza kutoroka hata kama moto ulikuwa unawaka?
Lakini Biblia inasema, kuna mtu atatuangalia pale. Atasema imani ni kuwa na hakika
na mambo yatarajiwa.
Kwa hawa watu,
kwa kinachomuua mtu ni hakika ya jambo
analotarajia. Kwa hawa walitarajia kumuona Yesu. Kwa hiyo lazima waka apply imani. Unajua imani hapa alipokuwa anasema ungeweza kuambia mlima huu uondoke. Mlima unasimama, kuna wengine wanasema ni matatizo. Lakini wengine mlima ni madhabahu. Tunaona Mungu anakutana na Ibrahimu kwenye mlima. Sawa. Anamwambia Ibrahimu, nenda kanitengenezee madhabahu kisha nitolee mtoto wako mlimani. Wakati anamwambia nitolee mtoto wako mlimani, maana tena akamwelekeza kwenye aina fulani ya mlima. Maana yake kuna madhabahu iko hapo. So maana yake kwamba madhabahu hii hapa kuna madhabahu hii ingeweza kung'oka. Yaani hii madhabahu mnayoiona kwamba ni madhabahu, mngekuwa na imani, imani inayong'oa madhabahu ingeweza kuing'oa hii madhabahu, mlima wa kipepo, madhabahu ya kipepo. So tunapokuja kuangalia hawa watu walijazwa imani.
Ndio.
Ama mtu anaweza akajazwa imani akafanya matendo tofauti, kwa sababu imani ina kawaida ya kutarajia kitu fulani.
Okay.
Sasa swali langu ni kwamba Prophet, nini kifanyike? Sawa? Nini kifanyike? Kwa sababu tunasimama kwa ajili ya Wakristo wote, tunasimama kwa ajili ya kanisa duniani. Kwa sababu kutakuwa kunaendelea, kuna aina fulani ya upotovu wa shetani unaingia ndani ya imani. Na watu utakuta wengine wanaposikia tu ibada ama wakaelekezwa kufunga, watakimbilia kusema kwamba tunatakiwa kufa ili twende mbinguni. Na wengine wataingia kwenye kukashifu na kuzungumza maneno kuhusiana na watumishi wa Mungu. Kipindi hicho unapoongelea hivyo, unaongelea kati ya watumishi wa Mungu ambao pengine wengine wameitwa, wengine hawajaitwa. Of course kila mtu ameitwa, lakini walioteuliwa. Sasa hawa wateule tufanye nini? Unasimama kwa niaba ya watumishi ambao ni wateule. Tufanye nini? Washirika waambiwe nini? Ama dunia iambiwe nini? Nini kinasumbua kwenye mwili wa Kristo?
Kinachosumbua ndani ya mwili wa Kristo ni uelewa. Lakini naona huyu bwana anaitwa Mackenzie aliwachukua watu kifikra. Sawa? Alichukua watu kimtazamo. Tunaona watu walikuwa wanauziwa pia viwanja ndani ya lile eneo.
Ni kama alitengeneza empire fulani. Ni kama alitengeneza, kuna ikichunguzwa zaidi inawezekana kuna namna ambavyo aliwawekea kabisa na mipango ya kwamba maisha yenu yatakuwa hapa na mtaishi mtafanikiwa. Alitengeneza kijiji.
Yawezekana alisema kwamba yawezekana, hatujajua. Yawezekana labda aliwaambia kwamba Mungu amemwambia ajenge Yerusalemu mpya. Ndio maana akaweza kununua eneo kubwa kiasi hicho ili watu waingie pale kwenye ule msitu. Sasa huwezi kujua ni kafara au ni vitu gani vilivyotokea na mambo gani yaliyofanyika pale, Sasa sisi hatuwezi kujua, lakini tunaona athari ya kile kitu ambacho yeye amekifanya kwenye lile eneo. Kuna kipindi hapa Boma Ng'ombe, miaka hiyo ya nyuma sana, alitokeaga mtu ametokea sijui wapi huko, anasema wanaenda wapi? Wanaenda Israel, wanaenda Yerusalemu. Sawa, wanatoka walienda kukamatiwa eneo fulani porini huko mahali wanaita Lulugai. Sawa, wameshaharibu mazingira, wanaenda Yerusalemu kwa kutumia miguu.
Wanaenda Yerusalemu.
Sasa ukipiga mahesabu Yerusalemu, mpite Mererani, mwende mzunguke, yaani ni hali fulani. Kwa hiyo ndugu, haya matukio sio leo yameanza kutokea, sawa,
Kuna watu walikuwa wanaenda Yerusalemu kwa miguu.
kwa miguu. Na tunakumbuka kuna wenzetu wengine walikuwa wanaenda na ni Iraki, ni Irani, walikuwa wanaenda Irani kwenda kuhubiri Injili, kwa sababu kule kulikuwa na vitu wanasema watu wanafanya nini, wanakufa hivi, wanakufa hivi hivi, hawajamjua Mungu, sawa. Yaani kila mmoja anainuka kwa namna ya kwake. Aliinuka tena pia mtumishi mmoja akasema yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, ameshammaliza shetani. Sasa yani kila mmoja anainuka na sampuli yake jinsi ambavyo anavyotaka. Na hata siku ya maziko yake alisema hajafa ila amefanya nini?
Mpumzika.
Yani katwaliwa. Sawa? Kwa hiyo imani, ukengeufu wa imani unapoingia mahali unatengeneza mazingira fulani yatakayosababisha imani za watu. Na tena unaweza kukuta kwamba kundi ni kubwa. Sawa, kundi ni kubwa. Kwa hiyo watu wanawatazama kwa ukubwa. Alafu linapokuja kutokea lile tukio linahatarisha sehemu kubwa ya mwili wa Kristo. Maana yake ni kama mwili unachafuliwa. Sawa? Sasa namna mtu anapoandaa tukio la kuchafua mwili wa Kristo linapokuwa linatokea, sisi ambao sasa tulioko hapa ndio tunaokutana na machungu yale sasa kwa waamini. Lakini lazima tuwaambie waamini ya kwamba wanafahamu jinsi ambavyo imani ya Kikristo ilivyo. Sawa, hata wajapoinuka watu 10,000 wangapi wakitetemesha nchi kwa mauti kwa kutumia mgongo wa Kristo Yesu, wala usiofu wala kuogopa wala kukata tamaa ya kusema ya kwamba sitaamini.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ukiona imani yako imepigwa kwenye hili eneo, maana yake nguvu za giza zilikuwa zina target watu kwa asilimia kubwa katika ulimwengu tulionao, ili watu wengi wasiendelee kumwamini Yesu Kristo.
Barakate bandua papa. Yes. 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 Yes.
Tunaweza tukasema ya kwamba hiyo ni injili ambayo shetani ameileta kwa kupitia matendo, na sisi tunaikataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ameileta na sisi tunaikataa. In the name of Jesus. Tunakataa aina hiyo ya injili
Kwa hiyo hiyo ni namna ya injili ambayo imetoka kuzimu. Sawa? Hatuwezi kukubaliana na matendo ambayo yameonekana kwa huyo wanamuita nani?
ya Mackenzie.
Nani? Tena nilimsikia akisema katika vyombo vya habari ya kwamba anapenda aitwe Mr. Mackenzie wala sio mtumishi Mackenzie wala hapana. Kwa hiyo Mr. Mackenzie kwa namna ya kwake anajua jinsi historia yake jinsi alivyoipeleka. Kwa hiyo hatuwezi kukubaliana na kile kitendo kilichotendeka. Sisi tu hatupo miongoni mwa wao wanaosita, bali tupo miongoni mwa watu waliokubalika na nani?
Na Mungu.
Na Mungu.
Unajua watu wanaweza kusema ninaingia kwenye ulimwengu wa roho na nikapata maelekezo kwenye ulimwengu wa roho. Lakini usipoangalia vizuri utajikuta umeingia kwenye ulimwengu wa roho wa shetani. Maana ulimwengu wa roho, hata shetani ana ulimwengu wa roho. Unapoingia, sauti unayoisikia ama maono unayoyaona, unayaona kutoka kwa nani? Unaweza ukayaona hayo maono ama ukasikia sauti. Ni kweli mtu amesikia, kwa sababu asili ya mtu ambaye anaomba, asili ya mtu ambaye ni wa imani, ana mtindo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Hata waganga wanaingia kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana wapiga ramli anaweza akapiga ramli akasema hii tatizo limetokea sehemu fulani. Maana yake ameingia kwenye ulimwengu wa roho na akaona vitu.
Ameingia kwenye ulimwengu wa roho na akaona vitu.
Sasa inawezekana mtu akaingia kwenye ulimwengu wa roho wa kipepo akapata maelekezo kama haya, kumbe ni target ya kuzimu kumtumia yeye kuja kuchafua mwili wa Kristo.
Ndio.
Tunakataa katika jina la Yesu.
Tunakataa katika jina la Yesu.
Yoyote ambaye unatazama na unaangalia kipindi hichi, Kataa namna fulani ya mafundisho. Kataa, yani muhimu ni Roho Mtakatifu.